Kupigania Wakenya. You as the Riggy G, will you support the young people ambao watasimama katika chama yote, either MCA, women rep, MPs, governors? Are you gonna support, are you gonna give this young generation a chance to make sure that they are ruling this country in the order?
Let me confirm for the avoidance of doubt that my leadership is informed by the young people. I want to be surrounded by young people. This evening I'm very happy. I'm surrounded by young people. I feel a little bit younger in DCP. That is their home. I'll support and campaign for young people. And I want them to come out and contest for the National Assembly, members of the Senate. Again, let the young people register so that when you appear as the young people go for DCP nomination, you can support them so that they can win the DCP card. Then from there, I'll be able to campaign for them. I'll be able to assist them with money and resources so that they can also be able to move around, because I know they are not endowed, they are lacking, and they must be supported. So all the young people who will come to DCP and they win the DCP nomination, it will be my responsibility to campaign for them and facilitate them to move around their wards and their constituencies to get elected and go to the county assembly, go to the National Assembly and represent the people of Kenya and represent their peers, their young people.
Amazing. Wow. Now, nataka uniulizie hawa watu ambao wako hapa. Hawa ni watoto wako wengi wako hapa. Some of them wako 8,000, eh?
Wako wangapi sasa? Wow.
8,000 people watching right now. Ningependa waulize kama wako kadi. Kama wako kadi, watakupea kitu inaitwa love emoji. Kama wako kadi, kama wako one term, watakupea bado love emoji.
Yes.
Nataka wewe uwaulize tu, this is a very personal question.
Yes.
Ask them.
This is from Riggy G speaking from Nyeri. Nataka niulize vijana wangu, mko kadi? Nataka nijue
Muko kadi?
Comment section.
mko kadi?
Muko kadi? Comment section.
Yes.
Now, comment section inakuambia.
Eh, ndio hiyo wako kadi, wako kadi, wako kadi,
Wako kadi.
Wow.
wako kadi, wako kadi,
Comment section inakuambia.
Wow.
Comment section ndio hiyo inasonga.
Asante.
wako kadi.
Is a red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji, red emoji. Kama uko kadi, red emoji.
That's nice, that's nice.
Very nice. Mko kadi.
Great people, great young people.
Kama uko kadi, red emoji, red emoji, red emoji. And maybe probably you should tell the people that support any other cause. 4 term, 8 term, 3 term, we don't have any issue with them.
Tuko na issue na wao.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote.
Wa support venye wana support, but tutawaambia ukweli.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Shida yetu ni mtu mmoja anaitwa
Kasongo.
William
William Kipchirchir Arap Ruto.
anaitwa
Hiyo ndio mtu tuko na shida na yeye.
Wewe ni kama hujui Riggy G.
Na sisi, yes.
Hapa ati anaitwa nani?
Oh, ndio anaitwa.
Ni kama hujui.
Sina habari.
So, kuna watu wameniuliza hapa saa hizi
Yes.
kuna watu ambao wameniuliza hapa, nilikuwa live for the last 4 hours. Wameniambia mimi niko one term na mimi na support what Riggy G is saying na nina support niko kadi and I want to be part and parcel of this. Mtu ambaye angependa na ambaye amekuwa so patriotic with this country, are they welcome to service with you and to reason with you and make decisions for this country?
I am an open book. I am a believer that I don't know everything. I'm a believer that a good idea can become a better idea, and a better idea can be the best idea. I am open to discussion with people of goodwill, especially the young people. I would like them to engage me and give me ideas and also tell me where we are getting it wrong so that we can correct. And they can also tell us where we are doing it right and we need to continue.
Facebook ni noma kuliko TikTok.
So I want to say I'm willing to work with anybody who is like-minded, who means well for this country, and especially those who believe in our young people.
Facebook nĩ ĩkinyagĩra andũ aingĩ mũno. Tiga one ũrĩa kũrũga.
The young people is a resource that we have as a country.
Tu YouTube ĩke 600. Niĩ nĩ twaingĩra.
We may be having a lot of debts, we
Uko sawa?
Na nĩguo wĩ following nene.
may be having many challenges, but we have one huge resource for our country
TikTok yakwa ĩngĩrĩ na ngiri ithano.
Ĩĩ.
that if used positively can change this country for the better.
But we nĩwe ũĩ gwaku.
Our young people. We must give them a chance. This is their time, and I'm willing to engage with them, and I'm willing to give them an opportunity to engage with me so that we can work together to change this country for the better.
Kuna mtu amesema hapa, mwambie akuje Rift Valley, tunamgoja sana. One time. Where are you watching from? We have 9,400 people watching right now.
Wow.
Amazing.
9.4. 9.4 people watching right now.
I have a very controversial questions that is flowing over here. If a young man comes to you and the youth of this nation tells you, you know what, can you work with this guy in the realm of the presidential level, and we believe in that person, because that is what we have been fighting for, and that is what we are looking for. It's a question of yes or no. Are you going to work with that guy?
Yes, I'm willing to work with anybody.
My youth, hello!
Hello.
My youth, hello! Hello! Sema one time.
One time.
Sema top shotter.
Top shotter.
Sema one time.
One time.
Sema he must go.
He must go.
Sema Kasongo. Sema Anaconda. Muuaji. That is where we are.
Amemeza mpaka sha.
Some of us and most of the people that have been here, we have been fighting for this country. And we are not even affiliated to any parties. And tumekuwa tukipigania hii Kenya tukiwa kwa mitandao, especially on TikTok.
Yes.
TikTokers have been fighting for this country, and maybe the government have seen the value that comes along with TikTokers. And there are so many TikTokers that we lost. And there are so many patriotic TikTokers that I know that dies with evidence, truth, and justice in this country. And some of them inafika mahali wanaona kama hawezi toboa. Wanaona the government is too big for us. Some of them wanatishiwa mpaka wananyamaza. What are you going to tell them? Kuna wengine wametuacha, wanaona, it is not going to work.
I know, I know. I want to encourage them.
What do you have to tell them?
I want to encourage them wasiogope.
That's a good question.
And Riggy G is a perfect example that if you don't buy fear, you prevail.
Kabisa.
Kama mimi ningekuwa mtu ya kutishwa, kama ningenunua uoga, ningeigiza baridi nitoroke, niwache Wakenya wakiumia.
True.
Niulize mimi, wamenipiga mwaka 2, wamenipeleka wapi? Watadu.
Hakuna.
Watadu.
By the way,
Kasongo utadu.
Mimi niambie vijana, Niambie vijana, it's only 15 months.
By the way, ndio comeback.
Niambie vijana wahesabu ile miezi imebaki kama mtu kama amefungwa jela. When you are in prison, you don't count the days you have served. You count the days that are remaining. Every day they must count the days that are remaining for us to send Kasongo home and liberate our country and create freedom.
Ati adui ni mmoja.
I want to encourage the TikTokers. I'm also taking notes. For those who may not be able to go for elective positions, and they are doing a great job in building the one-term movement and liberating our country, I want to assure the young people, the TikTokers, I'll also nominate quite a number of them
Oh.
Thank you.
to our various county assemblies and even the National Assembly.
Amazing.
And I'm a great consumer of TikTok, so I know hata mtu asinitafute kujipigia debe, mimi mwenyewe ninajua.
Wow.
And even the people you are here, mimi ndio nimetafuta nyinyi.
Ni kweli tu.
Because I appreciate your work and I follow every day. So those who may not want to go for elective positions, they are positions for nomination, and they will be earned through hard work, through content creation and how active you are in TikTok towards the one term movement. Na sana sana hii maneno ya kadi, tuko kadi. So wale ambayo wanachangia, I am noting somewhere. I have a small book naandika. Utasikia tu Riggy G amekuita, amekwambia wewe kuja kwenda Nyeri County Assembly, piga kibarua hapo miaka 5.
Thank you so much. Now, let me come back to Mount Kenya. Wakati walikuwa wanakutoa kama deputy president, ambaye ni deputy president tulipigia kura. Mark that. Mimi mwenyewe nilikupigia kura. Mimi mwenyewe nilipigia Ruto kura. Na mimi mamangu alipigia Raila kura. Yeah, I'm telling you the truth.
Yes.
Mama yangu aliniambia mimi, I'm supporting that old man.
Yes.
You go with whoever you are saying. Riggy G is a nice guy, but the other guy, no. Now, I'm telling you something. Ambao walikutoa kwa hiyo kiti ambayo ni ya deputy president. They are the people that we voted for. They are the people from Mount Kenya. Na ni hao watu ambao wamekuja hapa wanataka kutuambia ya kwamba two term.
Never.
Watu ambao walitutolea our kingpin. Mtu ambaye alitolea our only deputy president.
Na wanaendelea kumtukana.
Na bado Wanaendelea kukutukana. Lakini sasa unajua kuna mahali itafika utulie kwanza, utuachie kazi.
Ndio.
Ako hapo sasa.
Kuna mahali itafika tu tuseme durus.
Duru.
Durus. Durus. Clock it.
Rocket.
What do you have to tell them?
Mimi nasema wale ambaye walisaliti jamii yetu,
Walitusaliti.
na sio mimi walisaliti, walisaliti jamii yetu, kwa sababu mimi nilipigiwa kura, mimi sikujipigia kura, mimi sikupewa kazi na William Ruto, nilipewa na wananchi, hasa watu ya mlima.
Yes. So.
Wale ambaye walisaliti jamii yetu, they have a date with our people. And I have told our people our greatest undoing ni wasaliti wa jamii yetu. As we deal with Ruto, we must deal with the traitors of our community. One touch. And therefore, jukumu ni lenu, kazi kwenu.
Fagia wote.
Kazi ni kwenu, ndio tumesema Operation Fagia.
Tunafagia.
Wote.
Nimeona wanalia, lakini watafagiliwa kwa sababu tunaua nyoka pamoja na mayai.
Kabisa.
Kwa sababu tukiua nyoka tubakishe mayai itakuja kutusumbua mbele. Kwa hivyo tuko hapo, lakini vile wananitusitusi, hiyo nimewachia nyinyi, mimi mniwachie Kasongo. Wacha tugawane kazi.
Tutafagia.
Thank you.
Kila mtu akuwe na kazi yake, mimi mniwachie Kasongo, nyinyi hii wasaliti ya jamii, kazi kwenu.
Now let me tell you something.
Anakonda tuko tu na yeye.
Wacha guys, allow me to educate our kingpin here, a very able Riggy G, our only father here we have. Let me educate you. Kwa sababu wewe ndio ulikuja na one.
One time.
Nani alikuja na nini one term?
Riggy G.
Nani alikuja na one term?
Riggy G.
So we should not even have an issue Riggy G kusema niko kadi. Kwa sababu tumekuwa tukitumia one term na halalamiki.
Yes.
Are we getting the point, guys?
Kabisa. Yep.
Yes. Na jina ingine ya one term ni
Niko kadi.
Niko kadi.
Niko kadi. That is what we are talking.
Yes.
Yeah.
Na jina ingine ya niko kadi ni Kasongo must go.
Very true.
So he must not use niko kadi right about now.
Hata yeye mwenyewe amekubali.
Asitumie hiyo kitu, atafute tu ingine. Wakiwa na ule kijana mwingine mwenye siku hizi ni kama mambo imemwendea.
Yeye anapenda kukopi.
Haelewi. Now he must go and I'm telling you for free. Now, let me tell you something.
Anasikiza ground hata yeye.
These young boys and young girls, they have been so eager to see a country that is looking so awesome.
Right.
That is what they're looking for.
Yes.
You know, hawa watoto wamesoma, but hakuna job.
Yes.
Mimi siku moja nitakualika kwa live yangu, tukaende tu na wewe tu hapo.
Ndio. Ndio.
Ukuje tu kama baba venye baba anakaanga chini na watoto.
Ndio.
Tunakaanga na hawa watu wanaanza kupiga simu. Waanze kupiga tu simu one by one.
Yes.
And then you will understand the kind of troubles we are having in this country, especially when it is assigned to the young generation in this country.
Right. Yes.
These people, they have been calling, I have done actuarial science. I have done this and this. I have been masters in this. I am not working. There are no jobs. I cannot do this. There is no this. I'm going through this. And they are making a lot of mistakes. And we are losing people. We are losing a generation that is capable to transform this country. These people are learned. Na wenye hawajasoma wako na akili za kuzaliwa nazo.
Yes.
Na hii generation si ile ambayo mlikuwa nayo.
Ndio.
Hii generation ya watu ambao hawatumiwi. Hii ni generation ambao wanajua kwenye wanaenda. Hii ni generation ya watu ambao wanajua watachagua nani. Na hii ni generation ambayo watu wanajua ya kwamba we are tribeless nation.
Yes.
No matter where you come from, that's why you can see the faces that are here. The faces that are people that have been speaking about this country. They are faces that they don't believe in ethnicity language and where you come from and the language you speak and your tribe.
Right. Right.
One language, one Kenya, one nation.
Right.
One Kenya,
One
One nation.
one nation.
Under Riggy G.
Yaani hawa watu wacha nikushtue, wameamua saa hizi tukiweza kuchagua wewe na kupeana example kama wewe ukose kwenda venye tunataka, kesho asubuhi tunakutoa bio.
Yes. I know.
Like, yani bio, unaona venye tumekaa na wewe hapa?
I know.
Unaona venye tulifanya na ule bishop? Tunakutoa mbio. Yaani tuko na wewe saa hizi, nimekaa na wewe na kuita daddy.
Yes. Yes.
Alafu tukuchague ukuje uende kinyume na sisi.
Yes.
Asubuhi na wewe tunakupata State House.
Wezi bishop tena.
Tunakwambia oya mzee. Oya niaje? Buda, ona.
Fungua mlango tukunywe chai.
Oya Buda niaje? Buda, hebu kaa kando kidogo tutafutia mtu mwingine.
Yes. Yes.
Hata kama tutafanya election mara 10 ndio tupate the right person.
Yes.
That is what we are standing with.
Yes.
Na machungu ya hawa watoto wote wa Kenya ni wale watoto ambao waliuawa. They may not even think about the economy of this country, the corruption of this country. We have just read like 2 days ago or one day ago, 6.3 billion money was transferred to a very private account, na tunajua ni ya nani. The kind of the money that can educate young people ambao wamemaliza shule, the kind of the money that can make sure that we have hospitals for chronic diseases and sickness in this country. They are too tired. Wameona nyinyi, wacha niongee. Abia ni Riggy G afunge masikio.
Afunge. Amefunga.
Umefunga masikio?
Eh, amefunga kabisa.
Umefunga? Umefunga?
Hasikii?
Guys, hasikii? Niongee venye tunaongea TikTok.
Ongea TikTok sasa.
Niongee?
Hapana.
Ah, nitasema ukweli tu.
Hapana, tuko na baba yetu hapa.
Ai mami. Amefika. Sasa juu mama amefika sitaongea. Lakini wameona wazazi ambao hawatumii akili, sema akili.
Akili.
Wazazi ambao hawajakuwa wakituelekeza mahali tunafaa, sema mahali tunafaa. And they have decided to shapen you. And we agree with every parent. You are a leader. You are here with us. You want to move with us. And that's where we engaging with you. Kama hungekuwa side yetu, saa hizi tungekuwa mahali pengine tunaota moto. Kama tumetulia, kama the youth of this nation, the Gen Zs of this nation, and we love you so much. Sema one time.
One time.
Comment section, sema one time. One time. One time. One time. He must go. He must go. He must go. He must go. One time. One time. Riggy G. Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Top shooter.
Top shota.
All right.
Tunaficha white na Riggy G.
Tunaficha white.
Tunaficha white na Riggy G.
Tunaficha white.
Na Riggy G.
Sema niko kadi.
Niko kadi.
Naficha white na Riggy G. Sema niko kadi.
Niko kadi.
Hashtag naficha white na Riggy G.
Hashtag naficha white na Riggy G.
Kitu ingine ya mwisho.
Na kama si Riggy G wacha ikae.
Sasa kitu ingine. Sasa kitu ingine. Na sisi tunakuambia hivi na tuogopi. Na ndio maana si hatuna security. Kwanza mimi naishi Goigwa Thika. Sisi Kilimani.
Sawa.
Sikiza. Sisi kama kuna mtu ambaye tunajua, tumejua Mlima King wengi sana. Na wamekuja wakienda.
Ni kweli?
Na mtu akiwekwa mahali yako afanye kazi yake. Saa hizi hatujui Mlima King mwingine.
Hatuna.
Ni Gachagua peke yake.
Ako hapa. Ako hapa.
Let us agree.
Is an agreement.
Hiyo igeke tukati.
Yes.
Nyinyi mlikuwa na time yenu. Sasa ni mkuja mfanya kazi na huyu.
Yes.
Na sisi wenyewe usipofanya kazi na sisi na uko huko nje,
Tutakulima.
Tunakucharaza,
Tutakulima.
Na tutachukua kura. Sasa kuna kitu moja hujajua. Sikiza, ako wapi nani mami? Ako wapi huyu? Ameenda wapi?
Bunge, bunge.
Eh, mam kuja hapa. Sikiza, watu wapo wa bunge wako wapi? Watu wapo wa bunge. Wacha niwape phrase nyingine. Kuja niwape phrase nyingine. Venye tumeagree leo. Tumeagree hivi. Kuja mama. Wapi makofi ya mama? Mama say hi. Sema one time.
One time.
Sasa sikiza. Sikiza hapa. Unajua wanayouth wameamua nini? Tuko kadi. Tunapiga kadi. Tunaficha white na Riggy G. Tunalinda kadi na tunatangaza kadi.
Hapo sasa.
Na tutalinda kura.
Unaona sisi ni akina nani? Wacha nikupeka experience. Hebu nikutoe hapo juu nikulete hapa chini. Nikupeka experience. Sisi ni wale tunaendaga live mpaka tukipigana. Amegonga nani? Hebu nione kumi. This is the generation we are talking about. Haya, mbona huyu anamuuma? Alafu anaumwa. Amemuuma, haya twendeni hospitali. Bili imekuja ngapi? Tunachanga. Sasa hiyo wakati saa hizi tumechukua kadi. Tutapiga kadi, tutaficha white, tutahesabu wakihesabu, alafu tutatangaza. Umenielewa? Yaani tutakuwa tunakaa macho hivi. Tutalinda, ndio hiyo. Tutakuwa tunaiangalia hivi. Nasema guys, nasikia kulala.
Haya, nipatiwe mtu mwingine, napatiwa mtu mwingine. Mimi naletewa KFC, naenda kukula, alafu narudi baadaye. Hey, itakuwa mbaya. Sema itakuwa mbaya.
Mbaya. Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. What do you tell 10,000 people watching right now as you close the remarks?
Thank you very much, young people, for having time to listen to us.
Ndio nisikuweke sana.
It's a great evening I am having here in Nyeri with Mama Boys and these young people. We feel very energized. The energy around us is just something else we have not seen for a long time. As I said, I have a lot of trust in our young people, and they are the ones that will drive the change we desire in this country. They have the numbers, they have the energy, they have the zeal, they are incorruptible, they are steady, and this country is in their hands. Please, tuko kadi, muendelee kuandikisha kura as we wait for next year. Thank you very much. It's a good night na msalimiane. Asanteni sana.
Thank you so much. Now, before tuende, nataka nyinyi wote mko hapa. I want to give you this platform, eh? Unakuja hapa unasema mimi naitwa nani na niko kadi. Sawa?
Okay.
Haraka haraka, sawa. Mbio mbio tunaanza na wewe.
Hai, habari zenu watazamaji wa Kenya, tunawapenda watu wa DCP, sisi tuko kadi. Kwa majina kwanza ni Sara mtoto wa mama bunge la mwananchi Jacaranda. Pale si mnajua venye huwa tunafanya?
Yes.
Si ndio tunalima anakonda, anakonda amemeza kila kitu. Sasa hii tunamlima, tunamfukuza na tunamkimbiza mbio.
Haya.
Tunasema chukua kadi.